Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu za Babu Haji. Asante sana kwa wale wageni na wale wenyeji, msisahau kushare sana video zetu. Wale wenyeji na wageni geni kabisa, wale ambao wamegeniha leo, basi mbonyeze kwenye kilabu, mshare video zetu kwenye magrupu yenu, ili kusudi tuweze kupata kupeana, kujifunza mambo mbalimbali. Mada yetu ya leo inasema ukweli kuhusu majini. Majini je, wapo? Majini wanaishi wapi? Majini wanakula nini? Na majini mara nyingi wanataka kitu gani? Kuna majini wazuri na wabaya, au pia vile vile katika upande wa majini kuna majini ambao wao wanataka watumikiwe, wengine wanataka waabudiwe. Watu wanauliza, je, kuna majini wa mali? Kuna majini wa fakiri? Kuna majini nao wako kama sisi binadamu. Kuna majini wazuri na kuna majini ambao ni mashetani. Na katika sisi binadamu pia vile vile kuna binadamu ambaye ni binadamu, alafu kuna binadamu ambaye ni miongoni mwa mashetani. Mfano kama mtu anaye mtoa binadamu mwenzie kwa ajili ya kupata mali, huyo ni miongoni mwa shetani. Mtu anayeenda kubaka kuku au ng'ombe, au niliona mwingine kule mikoa ya mbali kamubaka yule mbuzi wa kule kwetu kule. Wanaita mbuzi. Umeona, wale ni miongoni mwa mashaitani. Kwa hiyo katika upande wa majini kuna majini ambao ni wacha Mungu, kuna majini ambao ni mashaitani. Kwa hiyo katika upande wa kuita kwamba kila jini ni shetani, hapana. Wapo wema, wapo wacha Mungu, wapo wenye uwezo wa kumsikiliza binadamu anasema nini, na upo pia uwezekano wa kuweza kumuita kiumbe kama jini na ukaonana naye moja kwa moja mkapiga masitori. Umeona, hivyo ni vitu ambavyo vinawezekana kwa binadamu. Mwenyezi Mungu katupa uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya chochote na tukakifanya, isipokuwa kuzuia kifo ndipo hatuwezi, na kumtengeneza binadamu aliyo hai kama sisi ndipo hatuwezi. Lakini vitu vingine kwa sisi binadamu hakika inawezekana. Kumuita jini na kumwagiza mahari inawezekana. Majini wanaishi wapi? Wanakula nini? Nadhani kwa wale wasikilizaji wa Times FM kuna vipindi vyangu huwa vinaluka vinavyoongelea kuhusu masuala ya majini, majini. Nadhani mnaweza mkasikiliza huko upande wa masuala ya majini, kwamba majini wanaishi wapi, majini wanakula nini, majini wanakula mifupa. Unaona bana, kuna baadhi ya majini wanakula damu, kuna baadhi ya majini wanaishi misituni, kuna baadhi ya majini wanaishi milimani, kuna baadhi ya majini wanaishi katika miti, kuna baadhi ya majini wanaishi katika mapango, kuna baadhi ya majini wanaishi katika milima mbalimbali. Lakini makazi ya majini maalum na rasmi kabisa ni ndani ya bahari. Na hata kama unataka kufungua mlango wa kuzimu kwa ajili ya kuweza kuonana na hawa viumbe kwa wepesi, basi fungua upande wa bahari. Kama unataka kupata mali kwa njia ya majini, zipo njia nyingi. Nne. Naona zipo njia nyingi ambazo zinazoweza kutumika ili kuweza kumkomvisi jini fulani awe pamoja na wewe akufanyie unachokitaka. Je, Utakubali masharti yake, inategemea anakupa masharti gani, kwa sababu wengine wanasema kwamba kuna majini, lakini kila aina ya jini ukila nguruwe hakufati. Siyo kweli, wapo majini wao nao wanakula kitimoto. Kama sisi watu tutasikia naenda kutafuta mbuzi Katoliki, hata majini nao wanasema hivyo hivyo. Wanapenda ile nao wanakula. Kuna jini mmoja anaitwa Harusu la Afriti, yeye anaitwa kwa kibatari na mafuta ya kitimoto, lakini yeye akija mzee ana tabia mbaya. Ana tabia ya popobawa. Yeye atakupa pesa, lakini anataka mambo mabaya ya akhi, anataka mambo mabaya, anataka kufutali wakati ni haramu. Umeona? Lakini hivyo vitu vipo. Kwa hiyo usiseme kwamba kitunguu saumu kina uwezo wa kumfukuza jini, lakini ni jini wote. Hapana, wapo wanaovila kabisa, ila isipokuwa kitunguu saumu ana uwezo wa kumfukuza jini mahaba. Umeona? Nenda jinga wako. Umeona sasa? Ana uwezo wa kumfukuza jini mahaba kwa sababu jini mahaba hataki harufu mbaya mbaya, anataka harufu mzuri mzuri. Kwa hiyo ukipaka kitunguu saumu atakukimbia, ukiacha atarudi, lakini ukizidisha kwa muda mrefu hawezi kukanyaga tena. Lakini wapo wale majini maiti, ukipaka watakuja kwa sababu wanataka harufu mbaya. Ukijipaka kale ka kinyesi, hata kama ni kakondoo, kwamba wakimbia watakuja kwa sababu wao wanataka namna hiyo. Na katika upande wa majini kuna utofauti. Kuna majini, kuna mizimu, kuna upepo, kuna mizuka. Hivyo vitu pale ndipo inatakiwa ni wachanganulie kwamba mzimu ni nini, mzuka ni nini na jini ni kitu gani. Wengine wanaita masipiriti. Sasa ile unakuta wale kuna roho, kuna roho wa watu, kuna roho wa Mungu, kuna roho mtakatifu, kuna roho mtakashari, kuna roho mtakakisu, na yeye ndio hivyo hivyo na watu. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa vinaenda vinatofautiana. Ndio maana unaambiwa kwamba unapotengeneza sehemu kama vile nini hii, kama dhabahu la kuweza kutengenezea kumuita kiumbe fulani, basi inatakiwa na kinga ya kuzuia wale wabaya wasiweze kuja. Mfano, anayetumia mashafu kwa njia hii kwa ajili ya kutengenezea kipimo, yule anayekuja ni spirit kuja kuzungusha ile masahafu ile. Yule anayetumia upachu kwa kuuliza swali, umeuliza mimi nataka kuuliza 1 2 3, upachu ukatembea au ukabana, yule ni spirit, ile ni roho. Wote wale ni viumbe. Nitamwelewesha mmoja baada ya mwingine ili kusudi tuweze kuwafahamu vizuri viumbe hawa. Na hawa viumbe ni viumbe ambao ama kweli wapo na wanatusumbua sana. Wale hata ukisema hello, basi yupo jini anaitwa hivyo hivyo. Unaweza kusema mimi namtafuta jini anaitwa halu. Usiseme mzee halu alafu nikafuatwa hapa. Sema tu halu halu halu, yupo hivyo. Umeona? Kwa hiyo wale ni wengi kuliko sisi, kwa sababu sisi tunapungua kila leo. Kufa kwa jini ni maelfu ya miaka, kufa kwa sisi ni makumi ya miaka. Umeona? Wanazaana kama sisi, wanadumu kuliko sisi. Umeona haya mambo? Na kuna mtu akauliza, je, huko ujinini kuko namna gani? Ukisoma vizuri kitabu cha Maimuna na Kijana Haji Ujinini, utajua kabisa vizuri kwamba hakika majini nao wana polisi, wana kamanda, wana afande, wana trafiki. Umeona? Wana wale wapaki gari pembeni, japo wao rushwa sio sana kama sisi huku kwetu. Umeona? Wao wanakadimijana maazabu, na wao kuna matajiri, kuna masikini, kuna koo fulani za bini fulani Wana ufalme, ukiwa nao yule basi utakuwa mfalme, na wao wanakuwa wanatamani sana kuolewa na binadamu kama baadhi ya binadamu wanavyotamani kuolewa na majini. Pia katika wale ambao wapenzi wa vile vitabu konki vinavyohusikana na masuala ya majini, kuna hichi kitabu cha Red Book. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kina mkusanyiko wa vitabu vingi, ambacho pia kina sehemu ya kutia manuizi ambayo unaweza ukafanya mambo yako fulani fulani na ikakuletea mambo fulani fulani. Kitabu hiki utakipenda tu. Walionacho wanasema she's good book. Hii ni clip ya namba 1. Subiri namba 2, namba 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Zote nitaelewesha kuhusu majini na ni jinsi gani unaweza kumuita ili akufanyie unalolitaka. Wabeja sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.